WAAJIRIWA wa kichawi. Na hii ajira ya kichawi, yaani ule mfumo wa ajira unaotumika ndio wachawi nao wanautumia. Nikasema ili maisha yako yaharibiwe, anaajiriwa jini au anaajiriwa mizimu, inaajiriwa kufuatilia maisha yako au kufuatilia kazi yako. Wakati unapambana Mungu akusaidie, kunakuwa na roho inayofuatilia maisha yako. Mfano, mama mmoja kwenye Biblia, kwenye Luka 13, kitabu cha Luka sura ya 13, Luka 13, kitabu cha Luka 13 ule mstari wa 16. Luka 13 mstari wa 16. Kuna kitu nakisikia. Luka umeondoa? Si utoe. Mbona siku zote ulikuwa hauko? Haleluya. Kwa hiyo hii Luka 13 mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Nataka uelewe kitu. Huyu mwanamke wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga, elewa hiyo neno, shetani amemfunga kwa miaka 18 hii, hakupaswa afunguliwe siku ya Sabato? Mwanamke huyu tena wa uzao wa Ibrahimu, na shetani amemfunga miaka 18. Shetani amemfunga. Kifungo cha shetani kwa mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu. Fikiria miaka 14, miaka 18, ina maana mtu ameajiriwa amfunge miaka 18, anateseka, yuko kwenye kifungo, kaajiriwa, maana yake amefungwa na wako waajiriwa wa kichawi ambao wanamlinda kwenye kifungo. Wako walinzi wa gereza au walinzi wa kifungo. Maana yake huyu mlinzi ameajiriwa kuhakikisha ya kwamba huyu mwanamke hafunguki. Na Yesu anakuja moja, anamuona mwanamke ni wa uzao wa Ibrahimu, mtu wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga kwa miaka 18. Maana yake hakuna kifungo bila mlinzi. Si kweli jamani? Si kuna maaskari, kuna askari magereza. Askari wa magereza yeye analinda nini? Kazi yake kubwa ni nini? Anasimamia nini? Wafungwa. Aha. Waliofungwa wanalindwa, wana waajiriwa wao, wamefungwa na wanalindwa. Aha. Paulo na Sila wakiwa gerezani kwenye Matendo ya Mitume 16:16. Hii ni baada ya kumfungua kijakazi mmoja aliyekuwa na mapepo ya utambuzi.
Chanzo cha Paulo na Sila kuingia gerezani, walimfungua mtu aliyefungwa. Chanzo cha mapito unayoyapitia, maana yake ni kwamba kuna mahali uligusa, vita ikakugeukia. Hujaiona mtu anasema mimi sigusi hii, sigusi. Watumishi ndio wana shida, wana kazi kubwa, kwa sababu unakemea mapepo alafu mapepo haya yanasema huyu hatujui, ili asiombee watu, tunafunga uchumi wake. Mi hata wangefunga mara 100.